Kiboko tena kupiga show Marekani. Ni pop ndio, lakini pop ya makilikili. Sasa, hii idea nipite nayo kwa sababu haijatendewa haki, ni idea nzuri, lakini sehemu ambayo imewekwa au labda imewekwa kwenye sehemu ambayo haifai.
Yani
Mimi mfano mzuri naangalia nyimbo hii ya Ruger Dior. Dior nimeangalia nikasema mbona ngoma kubwa sana imeisha, lakini walivyoishoot wameshoot eti kama vita, sijui kama nani hiyo, kama kwenye boti, sijui mtu anaenda kwenye meli, kama sijui avamia meli.
Ndio.
Sasa hiyo weka mtoto na jamaa na mtoto tu apoe, yani Unyamwezi ametia nanilio, haviendani hata na nyimbo.
Of course.
Afu
Of course.
oh.
Lakini mute the audio, look at the video. Mimi nikwambia ni moja ya video kali kutokea Afrika.
Yeah.
Ndio.
Sasa sema hii hapa hii ya huyu Ruger, yaani ukizima nyimbo noma.
Ndo anasema ndo hiyo naiongelea, anasema ndo moja ya visual kali kutokea Afrika, sababu ile Dio ndo video pekee ya Afrika naweza nikasema ina video ya kipekee yake. Yaani ukiangalia hii video sio Afrika. Sijui umenielewa?
Yeah. True.
Yaani ile video ya Ruger of course kama ulivyosema haiendani na audio kabisa. Yaani ni vitu msamba. Lakini the video huwezi kufanisha na video yoyote za kina Davido, sijui wale kina Wizkid,
Tofauti.
yani tofauti. Unajua hawa Nigerian directors wana video ya aina moja kama hujawahi kuchunguza. Hawa directors wa Nigeria, yani video yao ni ya aina moja. Ushachunguzaga so yani kwamba sijui ni nadhani mziki pia una affect aina ya mziki una sijui unanipata. Ushangaga video za wa Angola,
Yeah, naona video zao.
yule anaitwa DJ Marcel, kwa director anaitwa DJ Marcel,
Yeah, nishaona.
yule Mozambiki, sijui ni Mozambiki, ni huko huko, ni watu wa Kireno, hizi nchi za Kireno. Oya jamaa wana video kali. Oya, ngasema wa Nigeria ndio wangepataga hizi video.
Nakuelewa, ndio hapo unakuja ni kama mziki, yani soko la video ni kama mziki pia, ni kama tu soko la mziki. Kuna video ambazo zikishutiwa Tanzania, kuna picha Tanzania, kuna picha ya Nigeria, kuna picha ya London kabisa, wewe wana hii picha ya London, umeona hivyo ilivyo, eh bwana, hii Malanga ndugu yangu, unaona kama hii South hivyo kwa unakuta kama manchi ya Kifaransa na video noma sana, manchi yanaongea Kifaransa Faransa ile quality wakifika kwenye vingapi na wamecheza kweli, lakini vipi zinaondoka huko kwao, hazifiki huku.
Nigeria. Of course. Of course. Sana. Sana. Kama video za kina Wow.
Wachache sana Bongo wanaziangalia wanafanya nini, lakini hazifiki. Kwa hiyo mwisho wa siku nao ni kama nini, ni la eneo fulani yani.
Umeona kama kuna hii video ya DaBaby na Davido. Si umeona hii?
Yeah.
Hii video ya Davido na DaBaby, alofanya grading ni yule jamaa yule ambaye yule nani sio toka nani yule Shams hapana ingia Instagram.
Tapeli.
Kuna mwana mmoja ndo anafanyaga grading hizo video za kina Director X, ni mzungu kabisa.
Yeah.
Yeye ndo anafanyaga, yani nadhani ndo video yake ya kwanza ya Afrika ku grade. Yule jamaa ni yani ni mnoma yani kwa lugha rahisi. Mtu ana grade video za kina Chris Brown ni mnoma kabisa. Sasa nikaangalia video nikasema before sijajua kama ame grade. Mbona hii video ina color ya Kiafrika yani pamoja na yote, yani bado inaonekana hii ni Afrika. Yani hii ni Sinza kumkucha.
Yani si ndio hivyo, yani hata kama utoe sijui director kutoka sijui Marekani au atoke sijui mbinguni aje Bongo kushuti, kaka, jua na hapo utabaki kwa bwana, hiyo picha da, ndugu yangu.
Yani hii
Yaani picha ya kibongo na asilimia nyingi yani picha ya kibongo ina madirekta wake pia ya kibongo ambao wanazijua wanajua jua wanajua timing. Ukijifanya unakuja ulivaa jua la huku na wewe mbona mzungu amekuja ameshuti lakini picha yake kama mbaya. Huyu jamaa sio chupa yake anashuti Marekani makali, mbona huko ameharibu? Kumbe siku na video moja ile jeje bwana tulimtumia jamaa mmoja Afanye rangi Marekani.
Mm.
Huyu jamaa kama yupo kwenye kampani 3 wanapiga marangi hayo
Mm. Mm. Aliniambia Simba, alinihadisia hiyo story.
wanao wananilia wanapiga mavideo ya kina Quavo ya kina nani bwana, watu wamepoa, kama wametachiwa kama kwenye picha unaambiwa bwana tumtumie mtambo kwanza.
Mm. Mm.
Jamaa siku 3, ushaelewa, siku 3 ana grade bana, basi bora ingetoka picha kali.
Mm. Mm.
Imetoka picha mwanangu, mimi sio picha ambayo tukaifikiria kabisa, sijui mtu kama chunusi linaonekana, kaipiga ile kifilm, lakini unajua picha ya film na music video ni vitu viwili tofauti.
Mm. Mm. Tofauti.
Kaichapa rangi ya film, unaambiwa wakati jamaa hiyo nyimbo ya soft romantic, tukabidi nirudie tena ndo nyimbo kutoka, lakini kumbe wale
Wewe mwenyewe sikuwa wapigaga mafilimu wewe kala kukataa sasa MC. Uko nichapiaga mafilimu wewe. Na ngambia ya mafilimu ndugu yangu wewe ukiwa director utapiga mwenyewe huko. Mimi sitaki.
ah, oh, so kuna video na video, kuna video na video, kuna video nyingine zinakaa dogo janja vipi,
Uko achapaga mafilimu. Ah, wanachapa mafilimu. Naam.
ya dogo janja vipi, chapa rangi moja hivi
Ah, unachapa mafilimu.
ulishaona kwa unakuta kwamba eti vile Jux umchapika, eti vile Jux umchapika rangi fulani kama mweusi hivi, wakati bwana anataka poe fulani.
Hadi Jux.
Ah, bwana
Ukam ukamtia machunusi Jux.
wana unajikuta bwana, mimi mtoto film unaambia hebu kapo ndugu yangu kama low light fulani, ndio la low light, lakini music unapokuja kwenye music lazima uende na muziki wenyewe unataka nini.
Mm.
Unakuta nyimbo nyingine kama inakimbia, nyingine kama ipo slow, lakini sasa unataka tulete film pia nyingi kama kwenye nyimbo, no, haiwezi kuwa hivyo.
Mm. Mm.
Useme kwamba eti bwana hii picha yake ni film, nenda kaangalia film yenyewe.
We. Mm.
Ndio maana kuna music video pia.
Mm. Mm.
Kumkuta mtu msoft eti ameng'aa mwanga fulani mwingi ni chache sana, kwa sababu ile ni real life, lakini music video ni kama faking fulani ambayo ni real.
Mm. Sawa. Mm. Unajua katika video za Afrika, video pekee za Afrika ambazo kidogo yani picha yake inaweza kuonekana kama hii sio Afrika, ni South Africa. Yani Johannesburg kuna namna ukipatia kushoot unaweza ukatoa kitu kama sio Afrika peke yake.
Yeah, South Africa, South Africa. Hata timu za kule pia, yaani hata wafanya kazi, yaani sometimes unakuta, yaani sisi madirekta wa Bongo tunapambana sana yani,
Johannesburg sana sana.
yaani tunapambana sana, yaani game letu mpaka limefika hapa, tushapambana sana, ni kwa sababu mwisho wa siku
Mm, mm,
sio kila mtu anaweza kuelewa vision yako au aendane na vision yako wewe. Unaweza ukamchukua crew au ukamchukua model au ukamchukua dancer aende na vision yako, lakini haelewi yani, sio, unaelewa?
mm, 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 mm,
Kwa sababu hawana tayari wa kivivyo, unajua kabisa labda amejipiga picha nzuri nzuri, mimi nafaa kuwa model, kumbe kuna vitu ambavyo vinakufanya wewe uweze kufanya kazi nzuri
mm,